Ngoja. Unajua nimeona kwa TV nikiwa hapa nyuma, Wakamba. Hatukuwa tumesema yellow, tulisema yolo, yolo. Yolo. Ai. No. Ndio mtu akiwa hapa mnakaa ni kama mmenyeshewa na maembe. Mvua ya maembe. Ai, but you look fantastic. Yeah. Maana unakaa umepigwa na mayai. Ama hata DJE. DJE unakuwa na utoto lakini hiyo jina ulitoa wapi? DJE. Ama I just hope that that E has nothing to do with your KCSE results. Yeah. Lakini wapigieni wote makofi, wanafanyanga kazi nzuri sana, wapigieni makofi. Si ndio? Yeah. Now, on to serious matter. It has come to my attention that Wakenya tunapenda vya bwerere sana. Si ni ukweli? Tunapenda vya bwerere. In fact, bwerere angekuwa mtu sahi angekuwa amesota. Seriously. Yaani kama uamini Mwakenya, mnajua Mwakenya? Mwakenya hata Uganda inaitwa Mwakenya. Mwakenya hata Nigeria inaitangwa Mwakenya, unawapatanga hapo. My friends, you think I'm stupid, eh? You just look at me, you think I'm mumu. Stupid man. You want me to go inside that examination room, do that examination room without anywhere to refer my answers, come out, go home, fail exam, my father kill me. Stupid man, idiot. Bring me my Mwakenya. Sisi ni wezi, but wacha nikuambie, let me give you a piece of advice. Kama unataka kitu kizuri high quality kwa hii dunia, work and for it. Si ni ukweli? Fanya kazi. Hata kama ni kutafuta bibi lazima ufanye kazi, si ndio? Unajua hapa Nairobi ndio naonanga kupata bibi inakuanga simple sana, mnakutananga tu anywhere, anywhere. Hata inaweza kuwa ni kwa demonstrations. Man. So uko hapo, Anyango uko hapo, bwana, IEBC must go. IEBC must go bwana. Alafu anapigwa na tear gas. Njoroge anatokea nowhere. Habari sister. Naona umepiga kelele kutoka asubuhi na najua umeshoka huku pia macho, najua saizi unalia, hapa niko na maji. Anyango anampendea hapo tu. Nasi wewe ni mromantic. Na si unipatie tu free. Anampatia free, wanapendania hapo. Unaona? Ama kwa kanisa tu, okay, kwa kanisa mnaweza kuwa mmeketi, mnapatana hapo, maybe ni wakati wa sadaka, maybe uko na 500 na hauna change na ile pesa inahitajika ni specific 310. Anakuvunjia. Unaona mnapendania hapo. Ama hata hapa mnaweza kutana hapa hivi, mzee akuja aseme ile anasemanga, give him a high five. Akikupatia high five unaangalia unaona amenyoa makwapa vizuri. Mnapendania hapo. Unaona? Nyumbani. Nyumbani. Nyumbani kupata bibi sio mchezo. My brother Kaberia is married. Mimi sijakataa sina bibi lakini mimi ni saindri, mimi ni witness. Najua ile shida Kaberia alipitia. First of all, bibi ya Kaberia anaitangwa Kanyiri. Kanyiri. Hiyo ni jina ya Kimeru. Okay, huko nyumbani tunamkatanga tunamuita Kanye. Okay, Kanye ni wengi kwa hiyo vile kuna kwa hii side ya east na kuna hiyo side ya west. So huyo wa Kaberia anaitangwa Kanye. Fantastic. Kupata Kanye haikuwa mchezo. Mboma ya kina Kanye haikuwa ile mboma ya kuchezea. I'm sure kama umetoka village fulani, kuna ile mboma inajulikana haikuwa ichezewi. Baba Kanye. Baba Kanye alikuwa ex military. Obviously huyo ni mtu hutaki kucheza naye, huyo ni mtu anaweza kukula. Brother Kanye alikuwa tu ndio saizi ametoka kutrainiwa GSU. Huyo ni mtu anaweza kukula kwa macho. Mnaelewa? Mamake sasa. Mama ati sasa unafikiri huyu ni mwanamke I can toss her around, grab the daughter, nonsense. Mamake kuna katimu kalikuwa kameanzishwa hapo ka rugby ka wanawake. Yeye ndiye alikuwa captain. Alafu sasa kuharibu mambo kabisa. Tulipitia shinda. Kuharibu mambo wako na umbwa inatoshana na mtu. Zile kubwa unajuanga zile kubwa nini German Shepherd? Mpaka ilikuwa inajulikana village mzima ilikuwa inaitwa Sauce Nigga. Sauce Nigga Because kwa sababu ya kusource maniga wenye wanakuja kutafuta kanye. Tunashukuru sana. God is good. Tunashukuru. Yeah. Naona Wakamba ninasema ndabu. Kuna kitu iko ndani yao bado wanafanya mguu hivi. Hiyo kitu inakuanga ndani yenu ama lazima mguu iende hivi. Wakamba. Hii mtatuonyesha ni kama software. Hata akifanya hivi bado anafanya pamoja na mguu. Eh? Inakuanga sinda by the way Ukambani wako hivyo. Mpaka hata wanamuziki wao wanajuanga. Wakiandika wimbo wanajua kuna hiyo sinda. Juu unaweza pata Mutiso, Mutisia, Charo, Syombua wote wamekuja hapa leo ni tuseme ni Campus night. Wamekuja kutesa mpaka asubuhi, akiangalia tutesa mpaka asubuhi. Sinda wameambiana tusiachane, tukae pamoja. Ngoma ikianza utakaa aje ukiwa una dance hivyo? Eh? Utakaa aje? Kwa mwalimu umwenzila nini? Mtanipigia. Ngoma inaanza. Kwa mwalimu umwenzila nini mwenda? Kwa mwalimu umwenzila nini mwenda? Kwa mwalimu umwenzila nini mwenda? Nimona abitukitenga igwetomo. Kabla ngoma hata ifike katikati, hata huko kaniva unaweza kutana na mtu huko Lang'ata Road. Anatembea, anaenda tu, anaenda. Anasikianga tu ngoma inaenda ikipunguza volume, ajui. Yaani mpaka that one is even catered for na hao wanamuziki. Ndio sababu unasikianga kangoma kakianza kufika mwisho, anaanza sasa kuwarundisha. Anaanza kuwarundisha. Ikifika sasa climax, climax hakuna kuimba, ni ngoma tu, twende. Twende. Wapi? Ikifika hapo, Ken wa Maria anaanza kuwaita. Wapi kule Mutiso? Wapi kule Chalo? Wapi kule Syombua? Wapi kule Syombua? Mpaka anawatuma. Anawatuma juu anajua kuna wenye wako tao tayari. Wapi kule Mutiso? Mira. Wapi kule Syombua? Kasingana. Wapi kule anga sijui nani? Sijui Kibeliti. Mtatumaliza. Wachaneni na sisi please. Wachaneni na hiyo kitu kabisa. Inachoma. But it is their culture. Tunawapenda sana. Unajua huwezi sema wana Kikamba tunawapenda sana, ni tunawapenda sana. Tumwendete sana hii. Wakamba. But a lot has been going on. Watu wa Amerika waliamua hawataki umama. Eh? Hawataki umama. Eh? Sema yo. Fantastic. Watu wa Amerika walisema tu hatutaki umama. Hiyo mambo ilituchanganya mpaka tukasahau na mambo yetu hapa, mambo ya scandal. Scandal. Mtu mmoja anapatiwa aje tenda 60. 60 tenders mtu mmoja. Hapana. Ama labda sisi ndio hatukusikia vizuri. Hata hiyo kitu hata make sense. Labda walikuwa wanasemea mafuta ya mkebe yenye ukipatiwa unajipaka ngozi yako inakuwa soft and tender. Labda ndio hiyo tender walikuwa wanasemea. Tuko pamoja? Ama labda unajua hii kitu hata haiaminiki. Labda walikuwa wanasemea set books, strength and tenderness. Hii kitu hata haieleweki bwana. Alafu hapana, hiyo mambo mi mwenyewe siwezi kubali. Hiyo kitu mpaka inanipea stress. Silali. Silali, I'm telling you. Hao watu ni magangster. Wananikumbusha those days when I arrived to Nairobi. Nilikuwa gangster. The nigga. The guy himself. Ati those nigga. Wewe umeshika six pack ya Muratina. I was a gangster. Wengine mkifika Nairobi hapa mlifika sijui na matatu. Wengine wanafika na Brando, wengine sijui tu Mercedes. Mimi nilifika na gari ya polisi. Si niliwaambia venye tulifanya hapa Moya. Tulifika hapa tukashuka wakati wa Burundi sisi tuka confuse. Tukaingia kwa gari ya polisi. Tukakuja nayo mpaka Nairobi. Walitushikia hapa Thika. Sasa ndio sisi kutoka hapo sasa, wacha nikwambie. Kama hujawahi tupa kwa hiyo gari ya polisi, usitamani. Usaisi kwa yani ai hawa watu wanashikanga watu vibaya. Unashikwa na hataki kujua pale ameshika, hataki kujua amefinya wapi. Hata haki ya nani? Hataki kujua na anafinya.
Anafinya. Mimi nakwambia nilikuwa nimeshikwa hapa wewe. Eh? Wewe unacheza wewe. Please, kama if you have a policeman relative, enda umwambie, "Please mind where you grab." Unaweza shika hivi kumbe umeshika familia ya mtu. Haki ya nani? Walitushika, yani unainuliwa, unatupwa kwa hiyo gari yao, kutupwa. Not si ati kuwekwa, they toss you inside ni kama ngunia ya viazi. In fact, wakati nilianguka hivi nilisikia kabisa mimi ni ngunia ya viazi. Aki, unasikia kabisa mimi nikipata tu kanyama na Mkikuyu, mimi ni supu. Una hai. Don't mess with these people. Alafu sasa bado wanaendelea, unajua sisi saa hizo tumeshikwa sasa tumeanza kujiona sisi ni mangangster. Nini hatujaona sasa? Mpaka naanza kusema yo. Nilikuwa na mambling bling. Sijui waliona kama hizi mambling bling hazitoshi, wakaniongezea zao. Yeah. Sasa hiyo yo sikuwa nasema hivi, nilikuwa naisemea hapa minimo. Ha? Ha? Hao watu ni wabaya. Na wanaenda sasa wakiwapatia psychological tosa. Psychological tosa. Unapata kuna hao askari. Unapata askari yeye anajiamini, anajua Kizungu. Na ajui. Ati nyinyi vijana, vijana. Nyinyi ni mbaya kabisa. Very bad. Very bad. You stealing the police car. Eh? Stealing the police. Kijana, let me tell you, the only mtu anaweza saidia wewe. Only God. Namuuliza ati Kond na Njubiri. Ananiambia, What is wrong with this man? Eh? Unaiba gari na unajaribu kutukana afande." I'm not talking about God, the coalition. I'm talking about God the creator. What is wrong with you? Tumeinuliwa juu juu. Tumefikizwa mpaka nini police station hapo. Tumetupwa nje venye tu tuliingizwa ndani. Wako karibu kutuingiza sasa ndani kabisa. Tuko hapo. Kitabu tuko hapo na unajua ukiingizwa ndani umeingizwa tu ndani. Umeingizwa, wanataka kutuandika hapo right on time ndio my big brother alituingililia. Kaberia, don't mess with Kaberia. Kaberia ako hapo kwa gate sasa anaingia tu mpaka ameweka ngoma. Spinning, anaingia tu. Yeah, na pikipiki. Yeye ndiye alikuja, nikaona ameita huyo askari amekunja ngumi, nikajua anaenda kutandika huyo askari. Wakaingia hapo, kidogo kidogo wanatoka wakiwa na smile smile. I think labda alimtandika na ngumi ya 500. Alimtandika ngumi ya 500, tukaajiriwa. Si unajua mimi nilikuwa kuja Nairobi kukua caretaker. Mimi na Kaberia wangu ndio hao sisi tukaenda mpaka Githurai. Sasa Githurai, kama hujawahi ishi Githurai, nyamaza uambiwe. Sasa hapo you get toned. Okay, nyinyi ndio mnajua Kizungu. Tumefika Githurai hivi, kwanza nikasema acha ninunue kama maziwa hapo, nikanunua kama maziwa. Hapo nikakunywa kesho asubuhi. Tukaingia na Kaberia mpaka sasa kwake. Katengeneza kaugali, kakula peke yake ikaisha. Nikamuuliza, kwani unionjeshi? Akaniuliza, ara, kwani uonji? Keshoe ndio mimi nikaamkia ile maziwa, kufungua hivi, welcome to Githurai, haikuwa maziwa, ilikuwa white wash. Nacheza na watu wa Githurai wewe. Haraka haraka sasa akanichukua sasa anionyeshe ile mtaa nitakuwa caretaker. Ai! Hapo sasa ndio nilikuta disorder. Unacheza wewe, unasema Kenya. Disorder, yani muziki wengine wanacheza round music, wengine sijui kamba, kuna mwenye ameng'oa kamba, ameingiza kwake sasa ati anakuwa anaandika mpaka hapa itakuwa anaandikia kwake. Sijui, sasa ukifanya hivyo utachukua pia hewa na sora uingize kwa nyumba. Nikajua hapa kuna disorder. Kuangalia angalia kumbe hata kuna wasanii wanaishi hapo. That was 2 years ago. Mase Masika kalikuwa kanakaa hapa. Ndo one. Kuangalia angalia kidogo kidogo Khaligraph kalikuwa kanakaa kwa hiyo mlango ingine. Ya, hapo hata ndio Kaberia akaniambia huyu mtu alipangi rent. Unamuitishanga rent anaanza kukurapia. Ati hiyo ni pesa kidogo. Hiyo ni pesa kidogo nitakulipa nikimaliza na Octopizzo. Nilimfukuza sasa kwa Kayole. Hiyo hiyo siku. Nikajua hapa lazima sasa nitengeneze nini? Rules and regulations. Nikaketi chini haraka haraka, mimi and my big brother Kaberia tukawatengenezea rules and regulations. Because now these people wanahitaji regulations. Number one, no playing round music unless it is reggae. Sima. Very clear. Number two, hakuna kuongea Kizungu. Hapa ni Githurai, sio London. Number three, Kulipa rent. Hatutafunga na kufuli. Juu ulikuwa unafunga wanakata. Tutang'oa mlango. Na unajua sasa hiyo nyumba unaishi ni single room, hauwezi sasa anza kujificha baridi kwa bedroom. Raunda ujificha kwa vyombo. Kupika nyama na chapati ni weekend pekee. Please. Usianze kunitempt. In fact hiyo nilipatiwa na Mase Masika, ndio alikuja akaniambia ongezea hiyo because alinielezea vizuri kabisa. Unajua mimi naishi ile mlango ya nyuma ya mwisho huko. So unaingia hivi, kabla ufike kwako unasikia harufu. Kusema ukweli kiatika, siwezi njizuia. Nikamwambia nitamshughulikia. Kwa hivyo nyama ni weekend pekee na chapati. Wezi wa nguo. Please. Hapa hatutaki wizi nguo. Of course, unless kama ni suti. Hata wewe unakuja na suti unaanika Githurai unafikiria hapa ni Karen. Suti itaenda. Zile nguo hatutaki ziibiwe ni nguo za ndani. Ukiiba nguo ya ndani tutakuchoma. Yeah, that is kama hautakuwa umechomeka tayari na kisonono yenye utapata kwa hizo nguo. Yeah. Heshimu bibi za watu. Ndio wakati wewe hauko wako waheshimiwe. Yeah. Yeah. Wanaume yo. Fantastic. Hizi vitu zinakuanga tit for tat. Yeah. You ndru me, I ndru you. Yeah. Ukikuja na mandram, please. There are some things you are not the one who discovered. Do them silently. Tafadhali. Nashukuru sana. Nashukuru sana.